Naitwa Frank Nyabundege, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Leo tumepata fursa ya kusaini makubaliano kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB na SAGCOT, ambako katika kusaini huko basically tumesaini jinsi ya kuendeleza zao la soya beans. Na hizi zao la soya beans kwa Tanzania kwetu lina fursa kubwa, na ndio maana tumeona tusaini pamoja na wenzetu wa SAGCOT ambao kimsingi wamekuwa wanajaribu kutengeneza fursa kwa wakulima, wazalishaji pamoja na hata wanunuzi wa mazao mbalimbali ili kuhakikisha kwamba ile zao la soybeans nalo zinapata mwamko katika nchi yetu. Na bahati nzuri sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunazo fedha ambazo tumezitenga kwa ajili ya mazao haya. Tumepata kupitia kwa wenzetu wa Shirika la Maendeleo la Japani JICA, katika fedha walizotupatia zipo fedha ambazo ni kwa ajili ya kupeleka kwenye mazao haya wanasema horticulture, mazao na mboga mboga. Kwa hiyo kwa mfano soybeans ni sehemu ya mazao hayo ambayo tutakavyo yapeleka. Na nia yetu ni nini? Kwamba tuweze kutoa mitaji, kwa sababu wakulima wengi wanaolima soybeans ni wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo tuweze kutoa mitaji kwa wakulima wadogo wadogo hawa, lakini pia kuwajengea, kwa mfano kuna kitu kinachoitwa post harvest management, tuwajengee maghala ya kuhifadhi soybeans wanazofanya, lakini ikiwezekana mpaka mwisho wa uchakataji na kupata masoko. Na ukiangalia kwa soybeans ni zao ambalo lina, sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lina fursa ya kuweza kuangalia minyororo ya thamani ya mazao yote tunayofanya. Katika sekta ya kilimo sisi tunaangalia kilimo cha mazao, kilimo ufugaji, kilimo cha uvuvi. Na ukiangalia zao la soya tunapolilima linaenda kusaidia pia kwenye ufugaji, kwa sababu mifugo mingi inatumia soya keki kama chakula, lakini pia ina kwenye chakula cha kuku, cha samaki ambao tunawafuga kwa njia ya vizimba, wanatumia chakula ambacho kimetengenezwa na soya. Mwisho viwanda, sisi tumekuwa tunajaribu kufinance viwanda, na viwanda hivi mojawapo ni viwanda vya mafuta ya kula. Mafuta ya soya ni kati ya mafuta ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo naamini kwamba makubaliano haya ambayo tumeingia leo na wenzetu wa SAGCOT yataweza kuleta fursa kubwa kwa Watanzania, yataweza kuleta fursa kubwa kwa wakulima wetu hapa nchini ambao wanakwenda kuchangamkia hii fursa ya kulima zao hili la soya.
Jina langu naitwa Geoffrey Kirenga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kueneza kilimo katika Shoroba hapa nchini. Inaitwa AGCOT, Agricultural Growth Corridors of Tanzania. Zamani tulikuwa tunaijua kama SAGCOT. Kwa kweli leo nimefurahi sana kwamba tumekuja hapa katika benki yetu ya kuendeleza kilimo Tanzania TADB, na tumesaini hati ya makubaliano maalum ya kuendeleza zao la soya, lakini vile vile ndani yake kuna mazao mengine ambayo ni muhimu kwa ajili ya kilimo. Kwa wale wengi ambao labda hawana kumbukumbu za kutosha, wakati SAGCOT inaanzishwa kulikuwa na taasisi zingine nyingi ambazo zilikuwa zinaanzishwa ikiwemo Benki ya Kilimo, lakini vile vile na miradi mingine ambayo imekuwepo hapa nchini. Sasa leo ndio tunaunganisha nguvu za hizi taasisi kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kumwendeleza mkulima na mfanyabiashara katika sekta ya kilimo. Tumesema hoja yetu kubwa ni kutengeneza fursa zitakazoweza kumtoa mkulima ambaye alikuwa anajulikana anafanya kazi ya kilimo cha kujikimu aingie kwenye kilimo cha kibiashara, kilimo ambacho kinaweza kumuondoa moja kwa moja kutokana na hali ya uduni au umaskini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na benki hii tunaongeza nguvu na uwezo wa kufanya hilo kwa mafanikio makubwa zaidi. Labda nitumie fursa hii vile vile kushukuru serikali, hususan kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuenda maeneo mbalimbali na kutafuta mitaji ambayo amekuwa anaiweka katika benki yetu. Sasa sisi ambao tuko kwenye sekta ya kilimo, kazi yetu kubwa ni kutengeneza fursa zitakazoiwezesha benki yetu ya kilimo kufanya kazi na taasisi zingine za kifedha, maanake ni benki wezeshi, na hizo benki zingine ziweze kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na wakulima. Lakini tunajua vile vile benki yetu inafanya kazi kwa karibu moja kwa moja na sekta binafsi. Sasa leo tumezungumzia zao la soya, lakini mnafahamu kwamba kazi ambayo tunafanya SAGCOT, kazi yetu kubwa vile vile ni kuhakikisha tunatengeneza fursa za kibiashara kwenye minyororo mingine ya thamani. SAGCOT inafanya kazi katika mazao yasiyopungua 12, na leo labda nichukue mifano kama mitatu katika fursa ambazo tunazitengeneza. Mojawapo ambayo imeanza kuwa maarufu sana ni zao la parachichi, hususan katika ukanda wa kusini mwa Tanzania.
Lakini zaidi ya mwamko mkubwa ambao umefanyika kwenye parachichi, sasa hivi tunawaletea habari nyingine mpya ambayo pengine Mungu akibariki inaweza ikawa kuwa kubwa kama parachichi au kubwa zaidi ya parachichi. Hili ni zao la matofaa au wanaita apples. Kwa hiyo wakulima ambao tayari wameweza kuzalisha zao la apple hususan katika mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe, kuna wakulima wasiopungua 2000, na tumeanza safari ya kuhakikisha kwamba Tanzania sio kwamba tu itajitosheleza kwa zao la apples, lakini vile vile tunaweza kuuza hili zao katika nchi jirani na ikiwezekana kimataifa. Tanzania tuna import apples nyingi, na tunaambiwa na sekta binafsi kwamba tuna import karibu dola apples na bidhaa za apples kwa maana ya juice, aina ya vinywaji, lakini vile vile matunda yasiyopungua dola milioni 75 kwa mwaka. Sasa hili ni zao ambalo tunaweza tukazalisha hapa nchini na wakulima wetu wakatajirika kutokana na uzalishaji wake. Lakini kuna zao lingine ambalo leo tumelizungumza hapa ni zao la embe. Katika siku za hivi karibuni, SAGCOT imekuwa ikishirikiana na wadau wazalishaji wa embe hapa nchini, hususani taasisi inaitwa Amagro, kwa ajili ya kutoa elimu kwamba kuna fursa kubwa sana ya hili zao, kwa sababu duniani sasa hivi biashara ya mazao ya maembe mwaka uliopita ilikuwa dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 67, na itakapofika mwaka 2030 inakadiriwa kwamba zao la embe duniani itakuwa dola bilioni 65. Sasa jambo zuri ambalo linatuhusu sisi wa Tanzania na watu wa nchi za Afrika Mashariki ni kwamba zao la embe wakati sisi tunavuna, 75% ya wazalishaji wa maembe duniani hawana hilo tunda. Kwa hiyo tunaweza tukalipeleka embe wakati kwenye soko la dunia wakati ambapo bei iko juu, lakini wakati ambapo kuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa hatuna mshindani. Kwa hiyo nchi za Afrika Mashariki hususan Tanzania ambao tuna maeneo makubwa ya uzalishaji, hii ni fursa ya kipekee. Kwa hiyo leo tumeeleza wenzetu walioko hapa benki na tumekubaliana kwamba tutawaleta wakulima wa embe katika chama chao kinachoitwa Amagro, lakini vile vile kuna taasisi inayohusika na mazao ya horticulture kama TAHA na wabia wengine ambao tunashirikiana nao kama COPRA na vile vile ATO kwa ajili ya kufahamisha hili jambo kusudi wizara, serikali kwa ujumla wafahamu fursa hii kubwa ambayo ipo, itatusaidia kuingiza fedha za kigeni, lakini kuwatajirisha wakulima. Uzuri mmoja, zao kama la embe sasa hivi tayari linazalishwa hapa nchini, watu wanalifahamu. Vile vikwazo ambavyo vinatufanya tusiweze kuwa wauzaji wakubwa wa zao la embe kama walivyo majirani zetu wa Kenya na nchi kama Malawi ni vitu vidogodogo ambavyo na uhakika kwa kushirikiana na benki tutatengeneza hiyo fursa. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu vichache ambavyo vimezungumzia. Zao la soya ambalo leo ndo limetukutanisha hapa, kwa kweli kuna kazi kubwa sana iliyofanyika na hususan wizara yetu ya mambo ya nje kupitia ubalozi wetu wa China walitueleza fursa iliyoko. China sasa hivi wanasubiri tani 300,000 kutoka Tanzania. Hii ni fursa iliyopo, na wakulima wadogo kama wakishirikiana na tukiwajengea uwezo kupitia wabia wetu ambao tunashirikiana nao ndani ya zao hili la soya kama FTMA ambayo iko WFP, lakini sasa hivi leo TADB, lakini IITA vile vile, na uhakika tutaweza kufikia kiwango hicho cha uzalishaji tukaingiza kipato. Lakini sekta yetu ya mifugo ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki inategemea hili zao. Hakuna sekta ya mifugo ya kibiashara kama hakuna source ya protein ya kutosha. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa kushirikiana namna hii tunaweza tukajenga fursa kubwa, na uzuri mmoja ni kwamba hili zao, haya mazao ninayozungumza yameshaingia kwenye mipango na mikakati ya serikali, na vile vile malengo ambayo tumewekea, ambayo tunataka Tanzania iwe kapu la chakula duniani. Sio kwa ajili ya kuuza mahindi tu, labda mchele, lakini vile vile kuuza mazao ambayo yana thamani kubwa, kuongezea thamani kusudi tuweze kupata kipato kikubwa na kuondokana na hali hii ya umaskini ambao bado unawakabili baadhi ya wakulima wetu hapa nchini. Asante sana.